Barabara wa SUMATRA. Tuko hapa kwa ajili ya uzinduzi wa kampeni ya masuala ya ulevi, dhidi ya ulevi kwa madereva. Nianze kuwapongeza TBL kwa jitihada za wamekuwa wakifanya miaka yote. In fact, huu ni utamaduni wao TBL, na kimsingi wao hawafanyi kampeni tu, lakini pia hata mambo wanayozungumza sasa kwenye kampeni wanayaishi. Mifumo yao usalama ya barabarani kwenye kampuni ya TBL ni hali ya juu sana, na labda hapa nitoe wito kwa makampuni mengine naye yangeiga utaratibu wanaotumia wenzetu wa TBL. Na hii kwa maana ya kampeni sasa, niombe TBL kwamba hii kampeni isiishie kwenye kuhamasisha watu, lakini zaidi iende hata kutoa support. Kwa mfano wenzetu jeshi la polisi wana eneo lao la kufanya kazi ni kubwa mno na ni nchini kubwa, lakini naamini vifaa vya kupimia ulevi ni vichache, viko kila mahali. Lakini kampeni hii ikienda pamoja na utoaji wa support jinsi hiyo, kupatia vifaa jeshi la polisi, wakaweza kuwapima madereva mpaka kwenye kona za nchi yetu huko mwisho mwisho, inaweza ikawa ikazaa matunda zaidi.
Tunazindua kampeni ya Don't Drink and Drive iitwayo Kamata Usukani wa Maisha Yako, ili kukumbusha wateja wetu na jamii yetu kwa ujumla kuwa pombe na kuendesha chombo cha moto haviendani. Kampeni hii ni ya miezi miwili na tumeshirikiana na wadau mbalimbali wa usalama barabarani wakiwemo Jeshi la Polisi, Kikosi cha Usalama Barabarani, SUMATRA, TANROADS na kampuni ya usafirishaji wa abiria Uber kuhamasisha usalama barabarani hususan wanaotumia kilevi. Kama kampuni tunajali sana wateja wetu na pia tunatambua kuwa ni jukumu letu kuelimisha wateja wetu na jamii yetu kwa ujumla juu ya madhara ya unywaji wa pombe kupitia kiasi. Elimu hii itatolewa kwa kupitia vyombo mbalimbali vya habari ili kufikia wananchi. Tutatoa elimu kwa madereva 150 wa Uber wa mkoa wa Dar es Salaam ili kuwakumbusha kuhusu usalama wao na abiria wao wakiwa na pokuwa barabarani. Madereva hawa watapewa stika za Shika Usukani wa Maisha Yako ili waweze kuzibandika kwenye Uber zao kama ishara ya kuonyesha ushiriki wao na ahadi yao ya kuzingatia elimu waliopewa.
Ninavyosema, hakuna mtu anayetakiwa kunywa halafu akaendesha. Kwa hiyo basi, kwa kampeni hii tunapenda wananchi na jamii yote ya Watanzania watambue kwamba ukiwa umelewa usiendeshe chombo cha moto, ili wewe uwe salama na wenzako wengine na chombo unachokitumia. Na badala yake sasa tutumie msafiri mbadala, unless otherwise sisi jeshi la polisi, hasa kitengo cha usalama barabarani, tutakukamata, tutakufungia leseni yako. Kwa mujibu wa sheria ya usalama barabarani, ukiendesha umekunywa, unatakiwa tufungiwe leseni na ufikishwe mahakamani. Tena hakuna faini kwa kosa la kuendesha ukiwa umelewa, ila huwa ni lazima ufikishwe mahakamani. Hivyo sasa, wito wa jeshi la polisi, na ambayo ndiyo msimamo kabisa wa kisheria, usinywe pombe ukaendesha gari. Ukinywa pombe ukiendesha gari, tukikamata unafungiwa leseni yako na unafikishwa mahakamani. Na pale utakapomaliza miezi 6 baada ya kufungiwa leseni, ili upate leseni yako unakuja kufanyiwa mtihani upya kwa mkuu wa kamanda wa kikosi cha usalama barabarani taifa. Then ukifaulu kwa 80% ndipo unarudishiwa leseni yako.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.
Ambaye amekosa nafasi lakini amekidhi vigezo na akawa hana uhakika wa kujithibitishia nafasi yake ya ndani ya nchi, milango ya udahili vyuo vikuu vya nje ipo kuanzia mwezi wa 7, mwezi wa 8 wanafunzi wameanza kuingia.
Mwezi wa 9 wote huu wanafunzi wataendelea kuingia. Mwezi wa 10 wanafunzi wataendelea kuingia vyuo vikuu. Mwezi wa 11 kwa nchi kama China, Ukraine, Urusi na baadhi ya nchi zingine wanafunzi wataendelea kuingia kwa kozi za afya, kwa kozi za engineer, kozi za biashara na kozi za arts za aina zote. Tutawasaidia kuanzia aina gani ya chuo kwa gharama affordable. Tutafanya prosesi zako za visa, tutahakikisha tunakuondoa kwa wakati, tutakupokea nje, tutakurejista chuoni na tuta make sure tunakumonitor.
Global Education Link, the agency of overseas education.